Zangu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo nawakaribisha katika utazamaji na pia usikilizaji wa Injili ambao tunaenda kuletewa na mtumishi wa Mungu wa Umoja Christian Church Mathunya. Si mwingine bali ni mtumishi Joseph Zao.
Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Nimekuja kwako tena nizungumze nawe. Hiyo ndiyo kazi Bwana aliyeniitia, kutafuta vile utakavyookoka katika maisha yako. Ni wakati mwema, asubuhi njema. Nataka tuombe kabla hatujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa kunipa wakati wa kuzungumza. Ninakuomba nikisema ni asante kwa sana wakati uliofikia. Ninakuomba nikikuitisha neema na nguvu kwa ajili ya kunena na watu wako ili nifikie mataifa na makabila. Ndipo watu wako walio katika shida, wanayoteseka, waweze kuona ulinzi wako na wapate kuona ufalme wako na wapate kuona neema zako. Naomba nikiamini ya kwamba utakuwa nami kuanzia na hata kumalizia, kwa jina la Yesu. Amen. Narudi tena katika kufundisha mwenzangu nikisema ya kwamba Mungu aliniita ili nikuelezee vile utakavyoishi maisha yako yapate kuwa mazuri na uokoke katika mambo yale yanayokusumbua. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 inazungumza ikisema ya kwamba msipotahiri kufuata desturi ya Musa hamna wokovu kamwe. Sasa ni wakati wako ujiulize ya kwamba umeokoka na una tabia ya Musa ambayo ndio hiyo ambayo inaweza kusababisha watu waokoke. Kwa maana kila mtu ambatanaye na sheria za Musa anajua njia. Israeli kwa kusikia sheria waliweza kufunguliwa njia, na pasipo na njia Bwana akatengeneza njia. Kuna mahali kwako kumekuwa kugumu, hauna njia, umechanganyikiwa. Ni kwa nini? Hauna njia. Sheria ndiyo njia. Anayeambatana na sheria anapata njia ya kuenda pahali anapotafuta kuenda. Kwa maana sheria ndiyo mwelekeo wa kila pahali unapoenda. Hata ukiangalia katika njia kuna sheria za njia. Nao sasa katika njia za Bwana kuna sheria. Ijapokuwa njia ya Bwana inasemekana ya kwamba ni njia nyembamba, ni kwa maana kuna sheria. Lazima ufuate sheria ndio upite katika upenye katika hiyo njia, kwa maana uwezo wa Bwana uko katika hiyo njia nyembamba. Njia ile ingine ambayo ni pana, umejaa mambo yale ya raha, ambapo utaenda kwa mavisa wenyewe hakuna mtu atakuuliza, utaimba bali ya wenyewe hakuna mtu atakuuliza, utafanya mambo ya ukora na kila kitu yote utatumika ambacho si cha haki na hakuna mtu atakuuliza. Lakini njia hiyo iko na kifo kilicho karibu. Lakini ambatanaye na njia nyembamba ana sheria, kwa maana hata kimbia afike haraka, bali ataenda kwa utaratibu, akienda akijua kwamba ako njiani na ni nyembamba. Ukitaka kufuata Yesu kabisa, shika sheria. Ukitaka ufanikiwe katika njia ya utakatifu na uongozi wa Mungu, shika sheria. Pasipo na sheria hapana maisha mazuri. Pasipo na sheria hapana mwelekeo. Hata nchi yetu ya Kenya ikikosa sheria, tukikosa kumheshimu aliye mbele yetu, lazima tutaumia. Angalia wakati wa maandamano kwa ajili ya kutosikia mfalme, vile mambo inakuanga. Watu wengi wanakufa kwa maana wanapinga sheria. Watu wengi wanaumia kwa maana wanapinga sheria. Aliye na sheria kama ni mfalme, unafaa kufuata ufalme na sheria zake. Msipofuata sheria zake, sina maumivu ndani. Kwa maana wale wanayeandamana wanaimba vitu vya wenyewe na wanatafuta mambo mengi ya kufanya na wapenye katika njia isiyo ya haki, lakini mateso wanayapitia. Na aliye katika utaratibu, hata wakati wa waandamanaji wale walioumia, hakuumia katikati yao, kwa maana hana sheria na alisikia mfalme vile alikuwa anaongea. Kwa hivyo ni wakati wako unisikilize vizuri, ujue ya kwamba bila sheria za Mungu hakuna maisha mazuri. Katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 15, wacha tusikie.
Inasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Inasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa
wakafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiri kufuata desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
hamwezi kuokoka.
Hata muokoke namna gani, kama Musa hayuko karibu na wewe, kama sheria za Musa hazikai ndani yako. Sheria za Musa ni zile: usizini, usiibe, heshimu baba na mama yako. Na hata kitabu cha Efeso inasema ya kwamba heshima na mama yako ndio maisha yako yaweze kuongezeka. Sasa ni wakati wako ujiulize ya kwamba yule ambaye aheshimu wazazi wake anatarajia kuishi uhai muda mwingi, lazima kukuwe na shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, ninakuomba nikikusihi, Ili uweze kuangalia njia ile unaopita ni njia gani na utaweza kuishi namna gani. Yesu alitufundisha neno linaitwa upendo. Upendo ndio njia ya haki ambayo Yesu alituachia. Na akasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Na katika kitabu cha Yohana 17 mstari ni wa 12, wakati Yesu alikuwa nao hakuna mmoja aliyepotea, ila mwana mpotevu ndio maandiko yatimie. Mwenzangu, kuna watu wako kanisani lakini wanatimiza maandiko. Angalia wanatimiza maandiko gani? Ya shetani ama ya Mungu? Ya Yudasi ama ya mitume wale wengine waliomsikia Yesu? Katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 12 nasema hivi:
Nasema, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa,
nilipokuwapo pamoja nao, Bwana alilinda watu wake kwa jina la Bwana alipompatia. Soma.
nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
Nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea,
ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
ila yule mwana wa upotevu, ili andiko liweze kutimia. Wakati wako ujiulize ya kwamba unapotenda maovu ukiwa kanisani, unapotenda dhambi ukiwa kanisani, unatimiza mambo ya Yudasi Iskarioti. Uangalie unatimiza matendo gani? Maana kuna watu wengi wanaingia kanisani, lakini mambo ya ukora na kila kitu ambacho kimpendezi Bwana wanakitumikia wakiwa kanisani. Wengine wanaenda kanisani kutafuta ndoa huko, wengine wanaenda kanisani kutafuta vile wataitwa wazee wa kanisa, wengine wanatafuta vile watakavyoitwa wakubwa, wala wataitwa madikoni na ukubwa fulani. Lakini wakati huu ni wakati wako jua ya kwamba maisha yako yatafutie njia. Wacha kuangalia mwenzako banane na yeye. Watu wengi wanaenda kanisani wapanane na watu. Watu wengi wanaenda kanisani wapanane na wazee wa kanisa, wala waitwe majina makubwa. Yesu alizungumza akasema ya kwamba msiitwe au majina kama mnataka kuniona mimi. Wakati Yesu alikuja duniani, wale walioongopa na waliomuogopa wakati alishuka duniani ni Mafarisayo, na wale wasema ya kwamba ni watu wa Mungu ndio waliogopa Yesu. Na wale waliokataa Yesu sio wengine, sio wavuta bangi, sio washerati, sio walevi. Wale waliomkataa Yesu ni wale wasemaye ya kwamba wako kanisani. Nao siku ya leo, kwa maana ukora umeendelea na watu wameendeza maovu kanisani, ndipo kuna shida. Hawataki kufuata Biblia iweze kuwasaidia, maana chenye wanachofundisha hawakifuati chenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Soma.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha imetimizwa ndani yao.
Naja kwako, nasema ulimwenguni, hiyo furaha yangu ipate kutimizwa ndani yao.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia.
Nimewapa neno yako, ulimwengu umewachukia, ulimwengu umewachukia. Yesu alipokuja duniani, ulimwengu ndio ulimkataa. Ulimwengu ni nani? Mtu yeyote atendaye mambo ya ulimwengu, mtu yeyote afanyaye mambo atukuzwe, mtu yeyote afanyaye mambo ainuliwe, huyo ndiye tunamuita ulimwengu, na ndiyo ameambatana na mambo ya ulimwengu, ambaye atampa sifa, na sifa hizo asitamsaidia kamwe. Hata kama amefunika kanisa lote mabati, hataweza kuokoka kwa kufunika kanisa mabati. Nimekusihi nikakwambia kwamba utatoa sadaka, utoe kila kitu yote ukidhani ya kwamba utaokoka, lakini hakuna wokovu utaweza kuupata. Utatukuzwa na watu na watakuinua, lakini ujue ya kwamba kuna watu walikuwa na pesa na saa hii hawana pesa. Kwa nini? Maana walizitumia katika njia isiyo ya haki. Watu wengi wanaenda kwa waganga wakisema pesa zao zimeharibiwa, lakini hawaangalii njia zao zile wanazozipitia zenyewe za kuharibu pesa. Wewe ni mlevi, wewe ni mtu unaenda kwa malaya, wewe ni mtu unaenda kwa njia isiyo ya haki, na unatafuta uzima wa milele, unatafuta familia yako iendelee vizuri. Mtu wa Mungu, ninakusihi ujue Yesu aliachia watu upendo, na neno la Yesu ndilo neno la Musa. Katika kitabu cha Walawi 19:17 inasema,
Inasema, usiende huko na huko katikati ya watu wako
usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi.
kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako.
Usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Na saa hii wewe ndio umehamisha mpaka. Saa hii wewe ndio unasingizia mwenzako. Saa hii wewe ndio unaenda kwa nyumba ya mtu unamsingizia aone maovu. Wakati unatafuta mtu anguke, jua ya kwamba kesho wewe ndio utaanguka. Na ujue ya kwamba akiisha kuanguka wewe ndio umesimama. Bila shaka utaanguka. Shikilia mtu asimame, naye Bwana atakusimamisha kuwa juu hata kuwa juu yake. Lakini wakati utatafuta mtu aanguke, Bila shaka wewe ndio utakuja kuanguka. Ni wakati wako ujiulize ya kwamba unaishi namna gani, unapenda mwenzako. Yesu atatoka mbinguni upate kumpenda. Soma.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Ni lazima kumkemea jirani yako,
Lazima upate kumwonya jirani yako,
wala usichukue dhambi kwa ajili yake.
wala usichukue dhambi kwa ajili yake.
Usifanye kisasi, wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako.
Usilipize kisasi, wala usiwe kinyongo juu ya wana watu wako. Wakati mnaenda makanisani, watu wengine mnaenda kuombea wachawi wakufe, mnaenda kuombea maadui zenu wakufe. Je, nakuuliza, Mungu ni mjinga mtoto wake akufe? Kama baba yako kimustaki mtoto wake hataweza kumuua wala hataweza kumghadhabu kwa ajili ya wewe. Waonaje Mungu wa Israeli? Wakati unaenda kanisani, wengine wanaenda kulia kanisani, unaona wanaomba, kumbe wanaombea watu wakufe. Unalaani watu wakufe. Hata ukienda kanisani unaona watu wanalaaniwa wakufe. Usilaani ile usiokalaaniwa. Kwa nini unalaani mwenzako akufe na wai wa Mungu? Mtu wa Mungu, ninakusihi ujue ya kwamba Mungu alisema abarikiwe atakaye kubariki na alaaniwe atakaye kulaani. Angalia kama wewe mwenyewe unalaani kenye kinacholaanika, wala wewe utajilaani. Maana chochote unachopanda kwa mwenzako kitamea kwako. Chochote unachotafuta mwenzako akipate, wala apate kujuta kwa ajili ya kuteseka, bila shaka wewe ndio utakuja kulia. Kwa hivyo ni wakati wako ujue kwamba shida zinazotusumbua wengine tumetenda majirani zetu, tukidhani ya kwamba ni wao tumetenda, nao tumetenda Mungu. Yesu alisema ya kwamba mkimpenda mtapenda majirani zenu, na aliachia watu wote upendo. Basi uangalie kama uko na upendo na jirani yako, wala unamuombea aishi, wala unamuombea akufe. Wakati unamuombea ateseke na unalia, wacha nikuambia, bila shaka ujue ya kwamba hiyo shida umeombea jirani yako apate, utaipata kesho. Na watu wengine wanaumia kwa ajili ya kulaani wengine na kutafuta wengine wapate kuona shida. Ni wakati wako ujue ya kwamba hakuna Yesu mwingine utamuona kutoka mbinguni ila tu jirani yako aliye karibu nawe. Basi huyo ndio Yesu ambaye ndio amewekwa mbele zako ili uweze kumuona. Wewe si Yesu bali jirani yako. Ukimwona jirani yako umemwona Yesu. Ukimwona jirani yako umemwona Yesu, sio ukijiona wewe mwenyewe. Watu wengine wanaenda kujikamba wakiona ya kwamba ndio wanastahili. Wanalia, kwa nini nimelokwa? Kwa nini nimelokwa? Adam na Eve wakati walikuwa wanakaa katika shamba la Eden, Bwana wakati alikuja akaitana, mko wapi? Walisema tuko uchi. Nani aliwaelezea wako uchi? Dhambi iliwaelezea wako uchi. Dhambi iliwaonyesha wako uchi. Kwa hivyo ni wakati wako ujiulize ya kwamba kwa nini unaogopa mchawi? Inamaanisha ya kwamba ulienda pahali ukaambiwa ya kwamba umelokwa. Na hapo pahali watu wanayekuambia wamelokwa, hata nao wamelokwa. Yeyote anayekuambia umelokwa, jua ya kwamba ndio amelokwa kabisa. Kwa maana huwezi kuambia watu uko kanisani na tena unawaambia wamelokwa. Inamaanisha hata wewe umelokwa. Fundisha watu kumcha Bwana na hivyo ndivyo watu wataendelea na kubarikiwa. Lakini wakati unawaambia kwamba wamelokwa, ardhi yao wamewaloka, jirani yao wamewaloka, inamaanisha kwamba hata wewe umekwisha kulokwa kabisa. Kizazi kiteule, Numbers 23:23. Bwana aliambia Israeli wakati walikuwa walaaniwe, wakati walikuwa walokwe, lakini Bwana hakuruhusu waweze kulaanika. Kwa hivyo ni wakati wako ujiulize ya kwamba ni nani anaweza kukulaani kama Bwana hajaamua? Ni nani anaweza kukulaani? Ni nani anaweza kukuloka kama Bwana hajaamua? Aidha wewe mwenyewe umeenda pande ya maadui zako ukatenda kama wanavyotenda. Bwana akasema msishuhudie miungu yao. Basi kama umeshuhudia miungu yao watakuloka na pia. Ukiona mtu anauoga katika kanisa akisema naogopa uchawi, inamaanisha ya kwamba bado matendo anayotenda ni ya uchawi. Mganga anakuambia umelokwa, ndipo akutishe utoe pesa umpatie. Yeyote anayekuambia umelokwa, ujue ya kwamba hata bila shaka yeye mwenyewe kuna nia anataka kwako na hana tofauti na mganga. Basi utaenda pande yake, kwa maana utatiwa uoga, na ukitiwa uoga bado mali yako utaipeleka huko na itakwisha huko. Katika jina la Yesu Kristo upandilike ndugu yangu. Hebu tusikie.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Mtu wa Mungu nakuuliza, kama hapana uchawi juu ya Yakobo na kuna mtu alikuambia unalokwa, na bila shaka unaambiwa andi yako anakuloka, bila shaka unaambiwa jirani yako anakuloka,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hakuna mtu ataenda kwa uganga atafute Israeli. Unanishangaza kama unalokwa, unanishangaza kama unalokwa. Unalokwa kwa maana wewe mwenyewe hata pia unaloka. Wewe unapoambiwa ya kwamba umelokwa, uangalie kiburi ulicho nacho, uangalie chuki ulicho nacho, uangalie fitina ulio nayo, uangalie bibi mwenyewe uliochukua.
Uangalie wizi uliyeiba, uangalie kujikinai ujikinai. Matendo uliye nayo ndio alama ya shetani. Matendo uliye nayo ndio alama ya uchawi. Basi ni wakati wako ubadilishe mienendo yako na tabia zako, uone unapitia wapi. Soma.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari ya Yakobo na wateule wa Bwana Israeli sinasema.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo gani aliyatenda Mungu? Kwa maana kama utakalia Bwana akisema amekwisha kukubariki, nani mwingine aweze kusema ya kwamba hujabarikiwa? Ndugu yangu, ni wakati wako ujiulize ya kwamba utaishi wapi. Huyo jirani yako unaambiwa kwamba amekuloka, ndiye anaweza kukuokoa ukianguka kwa simu. Je, wala nyumba yako saa hii wake moto kama ujuku karibu. Jirani yako unayeambiwa ndio mchawi ndio anakuokolea. Mpaka hata wengine wanaacha kuenda nyumbani wakiogopa wazazi wao, wakiogopa wakisema ya kwamba analokwa. Hiyo ni kusemaje? Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, nataka unielewe vizuri. Nimetuma kukuhakikishia kwamba uoga uache kabisa na ukae ukijua kwamba aliyekufanya upate kusaliwa ana nia na ana sababu na wewe. Hakuna uchawi ndani ya kizazi kiteule. Basi kama unaenda ABC kanisani, AIC kanisani, uko kanisani na unasema unalokwa, ai, hapana kitu kama hicho. Mwenzangu nakwambia pandilika. Kweli kuna wachawi, lakini italingana ya kwamba wataloka nani. Haki inakaribisha waki. Haki inakaribisha haki ndani yako. Aliye ndani ya haki hana uoga kama. Atendaye haki hana uoga kama. Mwizi akitajwa, kwa nini mwenyewe unaogopa? Inamaanisha kwamba una yondi ya mwizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu wa Mungu, nani alituachia upendo? Yesu alituachia upendo. Hata Musa, kitabu cha Walawi 19 soma.
18. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Usifanye kizazi hivyo. Yesu alisemaje? Nimewaletea habari njema, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Kama ulimwengu uliwachukia, mjue nimenichukia na hata mimi. Hiyo ni kitabu cha Yohana 15 mstari 17.
Nasema haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Inasema, nawaamuru nyinyi mpate kupendana. Yesu alisema tupendane. Ndugu yangu nakusihi, kama una upendo, kama una upendo, kwa nini shetani asije? Nyumba iliyowakishwa taa, giza inatoka wapi? Nawe kama uko ndani ya Kristo na unaingia kanisani, uchawi unatoka wapi? Kila wakati mnakemea uchawi, mnakemea uchawi. Hamuoni chuki, hamuoni kiburi, hamuoni huyu msharati aliye kanisani, hamuoni huyu aliyechukua bibi ya mwenyewe aliye kanisani, na mnasema mmelokwa. Na hiyo uchawi ni gani? Ha? Hamuoni hayo mambo mnayotenda kanisani nyote? Hamuoni? Hamuoni pesa za wizi mlioiba? Hamuoni mtu uliyenyang'anya na unakemea uchawi? Unasema kwamba umelokwa, unatangaza ni uchawi, si kawaida. Hii mguu inayoniuma si kawaida, hii mgongo inayoniuma si kawaida. Ni kawaida. Angalia kila kinachosababisha uweze kuumwa ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Kama mngekuwa watu wa ulimwengu, ungewapenda wale wake, maana mwizi na mwizi wanapendana, msherati na msherati wanapendana, na hata walevi wote wanapendana, na hata wanalishana vile vitu vyao. Hata wameshinda nyinyi wa Kristo, wameshinda nyinyi wa Kristo, maana mlevi na mwenzake wanasaidiana hata kupeana pombe, hata wananyweshana pombe. Wewe usionyeshe Mkristo kazoda tu, isipokuwa usherati mkiendesha pengine, wala mambo yote ya giza mkiendesha. Bwana Yesu apewe sifa. Soma.
Amen. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu,
Kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, mimi niliwachagua kutoka ulimwengu,
kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kushinda bwana wake.
Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi.
Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi nyinyi. Sasa ni vitabu vya Yesu na kitabu cha Agano la Kale. Hili neno tukichanganya tamka Yesu Kristo na itamka amani katika mwili wako.
Amen.
Usipogeuka kutoka katika dhambi, hauwezi kusema umeokoka. Usipogeuka, kuokoka ni kuokoka na bibi ya mwenyewe uliyechukua. Kuokoka ni kuokoka na kwenda kwa waganga. Kuokoka ni kuokoka na maovu unayoyatenda. Kuokoka ni kuokoka kurudisha vitu vya wenyewe uliyechukua. Kuokoka ni kuokoka na kujitambua dhambi yako uliyotenda na kwenda kanisani ukatubu. Ndivyo Bwana atakusaidia. Maana Bwana anasema ya kwamba kila mtu aitendaye dhambi huchukia nuru. Kitabu cha Yohana chapter 3 verse 19 inasema hivi:
Inasema, Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Hii ndio hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni, watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, tena aje kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi.
Yule aitendaye kweli uje kwenye nuru, matendo yake yaonekane wazi, maana yeye hana shaka na hata si muoga, hata hawezi kuogopa chochote. Kama wewe ni dereva wa gari, kwa nini unaogopa ukienda na njia? Ukiona mtu anaogopa, yeye si dereva wa gari. Ukiona mtu anaogopa askari, hana sheria za barabara. Ndivyo unaona mtu anaogopa. Sheria ya barabara ni kusema namna gani, hajui kuendesha gari, wala hana license, wala gari yake ina insurance. Uko kanisani tena unaogopa kulogwa. Uko kanisani tena unaogopa maadui zako. Mwizi anaenda kuimbia mwizi mwenzake. Mwizi anaenda kuimbia mwizi mwenzake. Ukiimbiwa hata wewe umeimba. Ukiimbiwa inamaanisha umeimba. Na kama hujanyakua, hakuna mtu anaweza kuja kwako akuimbie. Ataimba nini apeleke wapi? Cha haki kinastahili kuwa ni cha haki. Kitu cha haki ni cha haki. Nani anaweza kuimba kitu cha haki? Mwenye haki atajiimbia. Kwa maana ni haki. Mwangaza kama giza halikaribii, haiwezekani naye mwizi kuja kuimba kitu ambacho si cha wizi. Kwa maana giza likiona mwangaza linaenda, linatoweka.
Amen.
Basi hata kama ni waizi, kama una dini na waizi, hata ukiwapata njiani waende wagonjwe ili upate kupita.
Amen.
Kulingana na ukweli uliye ndani yako, kulingana na mwangaza uliye ndani yako, utaweza kuwachoma na mwangaza wako uliye ndani yako, na waizi wataenda zao, maana hamuna dini. Kama una dini na waizi, bila shaka watakuja. Ukiona mtu anatukana na bibi ya mwenyewe, wako na jambo pamoja, wako na maneno walioruhusiana yasiyo ya haki. Hakuna mtu ambaye anaweza kutukanwa na bibi ya mwenyewe, sio rahisi. Ukiona wanatukanana, pengine umalaya uko ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nakusihi nikwambie, mwangaza ukiangaza, mwangaza ukiangaza, giza utoweka. Angalia kama wewe mwenyewe matendo yako ni ya mwangaza ama ni ya giza. Maana kama ni ya mwangaza, giza litatoweka, wala uongo hautakupikia. Lakini kama ni ya giza, hata ombeweni na mapasta wote wakusanyike 10 na wakuwekelee hiyo Biblia kichwa, hakuna kitu kitaendelea, wala hakuna usaidizi utaendelea. Mtazamaji wangu, nataka ujue ya kwamba mimi si ya kuja uniangalie uniheshimu. Nimekuja uheshimu neno ninayekuelezea. Biblia inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Abrahamu, ambaye Mungu alimwambia nitaenda kukubariki. Katika kitabu cha Mwanzo 12, Abrahamu aliambiwa kwamba toka hapa uende, nitakubarikia mahali nitakapokupeleka. Na akasema ya kwamba nitakapokutuma nitawabariki watakayekubariki na nitawalaani watakayekulaani. Katika Biblia na Torati, mimi nashindwa sana, hata nashangaa sana nikiona Mkristo anachukiana na Muislamu. Mkristo na Muislamu ni kitu kimoja. Maana Ismaili ni mtoto wa Abrahamu na Isaka ni mtoto wa Abrahamu. Hao wote ni mandugu. Isaka alikuwa mtoto wa utabiri. Alikuwa ametabiriwa atazalika, na malaika alikuwa ametabiri Isaka atazaliwa. Na Abrahamu alikuwa ameitiwa kwamba Isaka atazaliwa. Na kabla Isaka atazaliwa, Sara akamwambia Abrahamu, tafadhali, hii maidi yetu sana nayo, maidi yetu sana nayo. Basi maidi ikakuwa bibi. Si hata maidi za hii wanakuanga mabibi, si hata wanapikia pahali hata wanaolewa. Sara ndio alisema maidi asae, maidi akuwa mwenzake. Abrahamu akamzaa mwana ambaye jina lake alikuwa anaitwa Ismaili. Na akiwa hivyo, Sara naye akakuwa mjamzito. Sara akaangalia akasema, ai, na huyu hatuwezi kukaa pamoja. Abrahamu akaambiwa na Sara vizuri, fukuza hii maid na mtoto wake waende huko katika ile kichaka yetu huko huko jangwani huko. Hakufukuzwa mahali pabaya, hakutupwa mahali pabaya. Sio maid. Saa hiyo imekuwa bibi Abrahamu. Alipoenda huko jangwani, hiyo jambo ilikuwa uchungu sana kwa Abrahamu mtumishi wa Mungu. Lakini malaika wa Bwana akaja akaambia Abrahamu, mimi kutoka mbinguni, mimi malaika wa Bwana nimekuletea habari njema. Bwana ndiye amesema ya kwamba sikiza sauti ya Sara bibi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipomtuma jangwani kule, maandiko yanasema ya kwamba alimwekea chakula na akamwekea hata maji kwa kibuyu, na alipofika huko maji wakanywa ikaisha. Ilipomalizika, maandiko yanatuonyesha ya kwamba akaja akiwa huko jangwani, aliangalia akasema ya kwamba nimefika mwisho, Kufika mahali nilipofika, maana sijui kama Mungu ako ndani yangu. Mungu akatembea, akatuma malaika akamwambia kwamba wacha kuogopa. Maana alikuwa amelalisha mtoto wake aone akufe. Lakini ujue kwamba hiyo familia bado ilikuwa na Mungu. Mungu akatokea huko. Akamwambia Akari, rudi chukua kijana, nitakuonyesha maji. Akaonyeshwa maji, kijana akanywa na akakula. Maandiko yanasema akakuwa huko, akakuwa mtu wa kuwinda. Waweza kutuambia kwamba hakujenga nyumba huko? Sio ni sehemu ilikuwa ya Abrahamu. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba akiwa huko jangwani, wakati alikuwa mama yake akaangalia, akaenda huko Misri, akaenda kumtafutia bibi yake huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana akawa huko. Ni wakati wako juu ya kwamba wakati Abrahamu alikufa, maandiko yanatuonyesha ya kwamba walitoka huko kichakani kwa ile kichaka ingine ya Abrahamu huko, wakaingia nyumbani wakamzika Abrahamu pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu na kuzini kuambia kwamba Yesu alituletea upendo. Na wakati alikuja duniani hakusema ya kwamba amekuja kwa ajili ya Wakristo pekee. Alikuja kwa ajili ya kila nafsi. Haijalishi wewe ni Muislamu wala haijalishi wewe ni Mkristo. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya ukombozi, kukomboa wote, kukomboa Waislamu, kukomboa wale wa Palestina, kukomboa wale hawaelewi, kwa ajili ya kila mmoja mwenye dhambi. Haijalishi ni Muislamu wala ni Mkristo. Yesu alizaliwa ili aweze kuokoa kila mmoja mwenye dhambi. Basi ni wakati wako ujue kwamba Muislamu na Mkristo nyinyi ni kitu kimoja. Vita vinatoka wapi? Na mko katika urithi moja. Na Mungu ndio aliwabariki. Kama ulibarikiwa kidogo, acha kuniambia. Kama nimebarikiwa mingi, sio mimi nimebariki. Mungu ndiye alisema nitabariki. Muislamu akabarikiwa mlima wa Seiri. Bwana Yesu apewe sifa. Huko akabarikiwa huko. Basi kama mlima uko na shida, umepewa ngamia, ukapewa mambo mengi. Basi ni wakati wako na Mkristo umebarikiwa wapi? Angalia kama Kanaani kuna kila kitu nataka. Ni wakati wenu mtafute amani nyinyi Waislamu na Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikuletea habari njema nikiwaambia kwamba ni kizazi kimoja ambacho kinafanya vita. Kama watu hao wangejua na wangekubali kama Yesu amesaliwa, maana alikuwa ametabiriwa na Waislamu wanasubiri Yesu asaliwe. Yesu amekuja na amekwisha kuja. Na kitabu hiki imeandika kuhusu Yesu Mnazareti mwana wa Mungu, na kimeandika kuzaliwa kwenu kote, na kimeandika mmesaliwa na nyinyi ni watu wa nyumba moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wenu mpate kuangalia vile mtaishi na vile mtapendana. Bwana Yesu apewe sifa. Na upendo huo utaweza kuwabariki watu wote. Watu wanauawa na dhambi, watu wanauawa na matendo yao, watu wanauawa na laana. Angalia, umelaaniwa na mama yako na baba yako. Ni wakati wako ujiulize ya kwamba umelaaniwa ama umebarikiwa. Vitu vingapi? Vitu viwili. Maana wache hii mambo inawapata watoto wametawanyika. Wametawanyika kwa nini? Inamaanisha ya kwamba ukiona wametawanyika, hata wewe unaonekana kwa baba yako umetawanyika. Ukiona watoto wako hawaendelei vizuri, hawakusikii, hata kwa baba yako au kusikia. Ukiona watoto wako wanakutukana, hata baba yako na mama yako ulitukana. Ukiona watoto wako wanakataa kukusikia, hata wewe au kusikia wazazi wako. Ukiona watoto wako ni malaya, hata wewe ni malaya kuanzia kwako. Umewalea katika pesa za umalaya na mali ya umalaya. Kila kitu ambacho tunatenda hii dunia tunakijua. Mvua wakati inanyesha, kila mtu anapata mbegu ile anataka. Na hakuna mtu hataki mazuri. Hata mwizi akiimba anaambia Mungu nisaidie niimbe, nipate pesa. Angalia, utaomba Mungu ukipata pesa kutoka wapi? Si wakati unasema ya kwamba unabarikiwa hata ukuwe na wanaume wengi wakupende. Hiyo haiwezekani. Ni wakati wako uangalie njia zako na ubadilishe mienendo yako na tabia zako, ndipo Bwana akuangazie katika maisha yako. Mtazamaji, ni wakati wako upate kuangalia sasa, usimame na nafsi yako mwenyewe. Matendo yako mazuri yanasimamisha mwili wako kuwa huru, yatakalisa mwili wako kuwa una shida, yatakalisa familia yako kuwa ina shida, yatasababisha hata ukipanda mbegu zimee, yatasababisha watoto wako hata ukiwatuma waende, yatasababisha watoto wako hata ukiwaambia njoo wakuje, utasababisha hata ukitaja litamkike, kwa maana una sheria ngoma. Ukisikia sheria za Bwana hata watoto wako watakusikia. Ukikataa kusikia sheria za Bwana hata nyumbani kwako hutasikizwa. Ni wakati wako jua kwamba binadamu ni lazima usikie Mungu, ufundishe watoto wako kuhusu sheria za Mungu, ndipo uwaambie kwamba Biblia inasema. Mtoto wako ajue kwamba ni Biblia inasema, sio wewe unasema. Maana ukimwambia nimekuzaa, naye atakwambia kwamba si hata mimi nitazaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati utamwambia kuna amri kutoka juu, kuna amri kutoka juu, atasikia amri kutoka juu. Atasikia kwamba umemwambia. Leo mtazamaji wangu, nielewe vizuri, na siku ya leo upokee neno hilo na kulitia maana na kuangalia ni kitu gani kinachokukula.
Mgongo wako unayekusumbua sio bure, unajua. Kila kitu yote ukitaka kujua kwa nini nakusumbua, utaweza kufikiria na uende kanisani ukatubu. Utaweza kufikiria na uanze kutubu. Utaweza kufikiria na unitafute nikusaidie katika njia zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya mambo yote yanayokusumbua yote inawezekana. Sikia leo, kisichowezekana kitawezekana.
Amen.
Kisichowezekana kitawezekana. Kile unaona ni kigumu kitawezekana. Mbona unisikie na sauti yangu ipokee na kunitia manani, utasaidika mwenzangu. Barikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji mikononi mwako kwa kila jambo lililolinena. Saa hii apone pahali alipo, saa hii apone kichwa yake, saa hii apone mwili wake, saa hii watoto wake akusanyike katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikiamini. Barikiweni, muwe na wakati mwema. Amen.